Leo hii tasnia ya habari imepata pigo kwa kuondokewa na CHARLES HILARY ambaye aliwika enzi zake akitangaza soka kupitia redio. Miongoni mwa watu ambao wamefanya naye kazi ni Maulidi Kitenge, na yeye amemlilia kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akisindikiza picha kadhaa akiwa na CHARLES HILARY. Yeye ameandika hivi: nimepokea kwa mshtuko sana taarifa za kifo cha mwalimu wangu Charles Martin Hilary Nkwanga Tishio. Nkwanga alinipokea na kunifundisha kazi akiwa bosi wangu, wakati huo akiwa mkurugenzi wa Radio 1 mwaka 1999, na aliendelea kunifundisha kazi hii hata alipoondoka Radio 1 na kwenda DW Jerumani na BBC, ambapo mara kadhaa nilikuwa na kwenda huko. Nkwanga, moja ya staili yake ya kufundishaji kazi ilikuwa lazima ujue kazi hiyo, maana alikuwa ana kukosoa bila kukuonea haya, halafu akijua umenuna kwa kukukosoa anakuchekesha kidogo. Ni mtu wa aina yake kuwahi kukutana naye hapa ulimwenguni. Kipaji cha hali ya juu cha utangazaji, alijua lafuzi nzuri ya Kiswahili. Ukimweka katika kutangaza mpira yumo, ukimweka katika kutangaza habari, kitu ambacho aliwahi kuniambia anakipenda mno na kuenjoy pia yumo. Nkwanga ameondoka duniani akiwa anaipenda mno kazi ya utangazaji kuliko kitu chochote ulimwenguni. Hakika tumempoteza gwiji hasa la utangazaji. Machozi yanatiririka wakati naandika haya. Pumzika kwa amani Nkwanga, umeacha vijana uliotupika kisawasawa kwenye kazi hii na hakika hatutakuangusha. This is Chalk Loose. Rest in peace mzee Macharanga. Hii ni nukuu ya Maulidi Kitenge, mtangazaji na mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM na pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya naye kazi mwaka 1999 enzi hizo akiwa Radio 1.